Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mheshimiwa Peter Munya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Abantu baminto, mbuya moigwete? Mbuya moigwete gose moigweti buya? Mbuya more? Na abana baminto mbare iga iga Bogetutu, no abasani bane abange bare. Etwanera ekoroku Richard Onyonka. Etwani ende ekoroku Kibagendi. Twani ende ekoroku Geoffrey Asanyi. Ekoroku Dr. Ndemo. Oyonde okoroku Nyare. Aba bonsi n'abasani bane. Omogaka ominto Professor Sam Ongeri nara naintwe oria. N'abarai abange. Endugu yane Dr. Ondari nare iga. Omogaka ominto Ezekiel Machogu. Omong'ina ominto Janet Ong'era. Endugu yane Richard Nyagaka Tong'i. Endugu yane Omingo Magara. Endugu yane Rogers Oyo Moturi. N'abarai abange abange abange. Bono tiga mbatebie abanto baminto. Igo nare nkobasaba iga. Mwanche toe ribaga abageni abacha gotokwania batokwanere embura etaratogende Nyakoe gose tari boigo. Abana baminto bare abange buna Millicent Omanga okorigia chikura Nairobi, Gloria Orwoba na abande, Mercy Gakuya korwa Kasarani, Mheshimiwa Mawathe na abande, Swanya oria Echararani, Kemosi nare iga iga korwa Nyamira, Zack the Deputy Secretary General wa Jubilee. Omomura nare akorwa Nyamira etwanie korigia obogabana bwa Nyamira okoroku Beni Momanyi oori. Basi abanto baminto nabarai mbara omwana nara Hussein omuya ogonkonya okorokwa Eric Changanya, nere oyo iga Eric Changanya. Omochokoro Wilkins nare iga aria korwa Bobasi. Sonko oria ogochi gokinana na Osoro nare aria. Na Bridget Ombati korwa Busimate. Bono kora iga ase eng'encho y'embura. Eng'encho y'embura, abanto baminto, Nyangweso ominto ninkoroche ase eng'encho y'embura. Tiga tokore iga, tiga toalao abaprincipal bakwane iga togende Nyakoe. Twaigwananire? Baya, tiga nchakere Mheshimiwa Peter Munya, kiongozi wa PNU, alafu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, alafu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tumalize na Riggy G.
Watu wa Marani, hamjambo? Hamjambo tena. Harambee! Harambee! Hiyo ni safi kama vile daktari amewaambia. Mimi ndio naitwa Peter Munya, kiongozi ya Party of National Unity PNU. PNU na Jubilee tumeshikana pamoja. Tushikilie ndugu yetu huyu Dr. Fred Matiang'i. Munamjua yeye ni mchapakazi, si ndio? Kenya inahitaji wachapakazi. Saa hii watu tuko nao ni watu wa mdomo tu, mdomo. Mdomo mingi, lakini kazi zero. Tunawezaje mtu wa watu wachukue serikali, wakute elimu iko sawasawa waiharibu, wakute afya iko na mashinda kidogo waongeze zaidi waiharibu?
Sawa sawa. Kila kitu ni kuharibu. Ile ilikuwa inafanya kazi inavunjwa na wizi wa ajabu. Hali yote ni kuiba, mali ya umma ni kuiba. Tunaweza endelea namna hiyo? Tunaweza endelea namna hiyo? Wangapi wanasema lazima tuwang'oe? Wangapi wanasema lazima tuwang'oe? Wangapi wanasema hivyo? Na mimi naona timu hii iko, tukishikana pamoja hakuna kitu itatushinda. Ama kuna kitu naweza kutushinda? Kuna kitu hiyo tunawang'oa asubuhi. Ile tunahitaji tu ni utaratibu, utaratibu wa uwazi ambao utachagua yule atakuwa kiongozi wa kusimamia hiyo kura. Tumushike pamoja, tuchunge kura. Na mtachunga kura, watu wa Kisii, mtachunga kura kama vile mulichunga kwa zile by election zile Dr. Matiang'i alisimamia vizuri, mkachunga tukang'oa hawa huko. Kwa kura inakuja pia tuwang'oe namna hiyo. Na tunajua hakuna wizi wataweza. Utaiba nini kama hauna chochote? Kama hauna kura utaiba nini? Utaiba ukiongezea nini? Na wakijaribu hiyo, tuko nao hapa kwa hapa, sawa sawa. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Abandu ba Marani wairira buya mulembe embuya muno Abagusii mwatoire omugambi omuya Dr. Fred Okengo. Omugambi omuya niwakoreta osukuru, omugambi omuya niwakoreta amache, omugambi omuya niwakoreta ebara. Na sasa sisi kuleta hii mambo yote, tumeanza ile safari ya kuunda serikali. Mko tayari tuunde serikali pamoja? Sisi tunasema asante sana. Jana umetupa huyu kiongozi, na leo tumekuja hapa Marani na tumeelezwa hapa Marani ina historia kabisa, inaitwa Enda Yenjogu. Kwetu nasema Enda Yenjofu, Enda Yenjogu. Na hapa kila Mgusii ametoka hapa, si ndio? Ukitaka unaweza pata hapa Machoge, unaweza pata hapa Vasi, unaweza pata hapa Girango, unaweza pata hapa Nyaribari, hata wale Abagetutu wako. Sasa leo tumekuja hapa na uongozi wa kitaifa, sababu umetupa kijana wenu huyu Matiang'i jana, na jana ndio tumeanza kuunda serikali. Safari imeanzia Gusii Stadium. Nataka niwaulize ninyi kama mko tayari na umeamua tutembee pamoja tuunde serikali. Leo tuko hapa kuconfirm kama hapa kwenu mmeamua ni one term ama two term. Tukisema harambee, nataka nisikie jibu mpaka William Ruto, ujue anatuangalia, umeona ile TV? Nataka mkisema one term muonyeshe kidole kimoja, Ruto aone. Harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Zakayo, mumeamua. Nasikia amesema atakuja anunue vijana hapa, ati analeta kitu inaitwa Nyota, pesa kidogo kidogo apewe vijana ati wamrudishe two term. Leo naambia vijana wa Marani, hiyo pesa ya Nyota sio ya Ruto bana. Hiyo pesa ni ya World Bank, ni benki kuu ya dunia. Hiyo pesa ni yenu wa Kenya, mukule, lakini kura mutasimama na Dr. Matiang'i, mutasimama na Riggy G, mutasimama na Kalonzo, mutasimama na Wamalwa. Jana vile watu wameona wameamua Kisii, nasikia Ruto hajalala bana, amemeza Brufen usiku mzima. Ameze Brufen asimeze, ameze asimeze.
Hata ameze Brufen ni one, hata alete nyota ni one, hata alete jua ni one, hata alete mwezi ni one. Mumeamua bana. Semeni mbaya, semeni mbaya. Hata aweke mawe ni mbaya, hata ameze Brufen ni mbaya. Mumeamua jamani? Asante, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Marani hoye! Marani hoye! Korera zangu hoye! Mnaweza kunipa Wiper? Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Na tena ni one term. Hii Kenya mnakomboa one touch. Si namna hiyo? Harambee! Basi Marani tumekuja. Nyinyi watu wa Marani mna sifa. Hapa ni Marani kweli? Kwa Jimmy Angwenyi ni hapa? Kwanza amewasalimia, chukueni salamu za Angwenyi. Wote wale na hapa kwa my brother Senator Richard Onyonka, ambaye yeye kama kuna shujaa Kenya hii ya kuleta usawa na kuonyesha wezi na kumulika wezi ni seneta wenu Richard Onyonka, ambaye mimi nilifanya kazi na mzee wake. Unajua nimekuwa around, eh? Imagine nilikuwa kwa kazi na baba yake Richard Onyonka, na mimi ni huyu huyu, ni yule Kalonzo. Kwa hivyo nikiwaonyesha njia, niwaambie tutafanya kazi na Fred Matiang'i, mniamini tutafanya kazi. Na tukishikamana namna hii, hakuna mahali Ruto anaweza kupitia. Anadanganya Wakenya, anakaa kule kwa ikulu, in fool's paradise, kusema nitawashinda hawa kina Matiang'i na Riggy G na Wamalwa na Kalonzo na kura milioni 2. Atazitoa wapi? Nyinyi wa Kisii mko tayari? Mkiwa tayari nitaongeza wasichana wawili. Nilikuwa na mpango nije nidai ng'ombe, nikaangalia ng'ombe wa Kisii sio ile kubwa, kasema acha niwaachie tu, lakini naona itaongeza. Na huyu mzee Sam Ongeri tumekuwa na yeye miaka yote. Kama kuna daktari mashuhuri Kenya hii, hata alikuwa daktari ya mzee Moi. Kama kuna wazee ambao wanajua kuelekeza vile Wakisii wanaweza kuishi, ni huyu Profesa Ongeri. Kwa hivyo yale yalifanyika jana tunayasifu, tunasema sisi tuko tayari. Na hapa Marani tunajua kuna wengine walikuwa na mipango kuharibu haribu. Mwambie Ruto huwezi kuharibu mkutano ya Kalonzo na Matiang'i, haiwezekani. Na ni jukumu la wewe Ruto na timu yako kuhakikisha kwamba vijana hawatauawa kiholela. Jana vijana wawili waliuawa kwa sababu ya kupotoshwa, wakaambiwa hey, kenbieni pale mzuie. Ni kama wewe unajua mto Nile, ile mto kubwa ile Afrika inapeleka maji wapi? Mediterranean. Yaani unaanza kuchukua miti kama hii uzuie mto wa Nile usipeleke maji Mediterranean Ocean. Ni vile hawa vijana hatutaki hata kuwataja, mtaambiwa mambo yao na Riggy G, atawaambia because wanawajua. Wewe sasa ukiona vile jamii yako ilivyo, kimbia mapema, ingiliana na Matiang'i na wenzake, tukomboe Kenya hii. And compulsory primary education. Tulikuwa Raila ambaye amelala, tulikuwa tayari tuanzishe free secondary education na kuboresha mambo ya university education. Huyu Fred Matiang'i alikuwa Minister of Education.
Na wakati alikuwa Minister of Education, hata wizi wa kura haikufanyika, ya wizi wa mitihani, wizi wa mitihani haikufanyika. Sasa ikiwa Fred Matiang'i tutakuwa na yeye, mwambie Ruto hakutaonekana wizi wa kura tena Kenya hii, haitawezekana. Na kwa hivyo tumekuja hapa tuwahimize, Kenya inapumua one term William Ruto. Juzi watu wa nchi Bangladesh walifanya kama vijana wetu hapa wa Gen Z. Vijana wa Gen Z 2024 walisema Zakayo, Zakayo, panda mti. Na sisi kama upandi, ukipanda hiyo mti na kukaa, tutakata hiyo mti. Vijana wakakata mti, Zakayo akaanguka chini. Akakimbilia rafiki yangu Raila amuokoe. Si mnakumbuka maneno? Lakini nataka mjue hata Raila akilala, haki yake na nia yake haikuwa kusaidia mtu ambaye anamuita mganga, mtu ambaye anamuita mambo yote hayo, mtu wa propaganda, mtu wa mpira, mtu wa kitendawili. Kumbukeni hayo. Huyu ni ule Ruto alikuwa anasema Raila ni mtu wa kitendawili. Na nikiongea hapa najua Marani hapa mnakaribiana sana na ndugu zetu wa Homa Bay. Ni kweli si kweli? Na kwa hivyo tunaongea na jamii yetu ya watu wa upande wa Lake Victoria, kutoka Migori kupitia Homa Bay, Siaya, Kisumu, hata Oyugis. Nasema vijana wawili hapo ambao waliouawa jana ni walikuwa wametumwa kutoka Oyugis. Watu wetu vijana wa Jaluo wasikubali. Kumbukeni huyu ni yule Ruto alikuwa anamuita baba mtu wa kitendawili, mganga, mchawi. Na kabla alale, tutafichua maneno haya, tutaulizana ni nani aliua Raila Amolo Odinga. Tutaulizana mambo haya tujue, ndio baba angalau alale vyema. Si namna hiyo? Mimi nilikuwa na Raila miaka 15. Ninamjua simjui? Namjua simjui? Kwa hivyo wewe Ruto, kama uliibia Raila kura mara mbili, safari hii Kalonzo na Matiang'i na Riggy G na Wamalwa watakupeleka nyumbani mapema. Hiyo kazi Raila alianzisha ukombozi Kenya, tutaikamilisha sisi. Nyinyi mko tayari wa Kisii? Mko tayari kukomboa Kenya yenu? Nataka nione wanasema Ruto one term, one term, one term. Na kama wewe umechaguliwa area hii na upumui, ukiona vile huyo korera wenu ametoka hiyo mbali, nataka mjue dunia hiyo kutoka pwani mpaka Nairobi kuelekea pande hii, na tukitoka tunaenda Nakuru, hamtasikia mambo ya Ruto. Kwangu ingekuwa jana tulikuwa mahali panaitwa Bomet, Longisa, Kaplong, Mulot, Chebilat of course, hapo kila mtu ako. Na kumbukeni wale walisababisha maafa 207 Chebilat ni kina nani? Ni lazima tukumbizane hawa. Safari hii hatutakubali mtu ambaye anajiita kiongozi asababishe vita vya Wakenya. Wangapi anasema tumekataa? Wakisii anasema yaya. Sema yaya. Sema yaya. Mumekataa mauaji. Mumekataa Ruto. Sema yaya. Harambee. Kwa hivyo tuko tayari. Tuko tayari kukomboa nchi hii. Hakuna mchezo, hakuna mchezo. Wakati wa watu wa IEBC wakianza kusema watu wachukue wajiandikishe, kijana wetu ambaye amefikisha miaka 18, toa mstari wa mbele, apatiwe kwanza kitambulisho, ni haki yako. Hata Ruto alikuwa anasema kitambulisho alipe 1000, tukamsukuma akatoa. Sasa kitambulisho ni bure. Chukua kitambulisho, tena chukua kura. Jamii ya Bagusi peke yake mnaweza nyinyi mukaleta milioni 3, milioni 4 ndio tupeleke huyu jamaa nyumbani. Na sisi tuhakikisheni hatutalala. Hatutalala, tuna kila namna. Nimeona Fred Matiang'i ako na spana. Ako na spana ya kufix, ya kukaza, ya kukaza. Si namna hiyo? Kwa hivyo Mungu abariki sana, Nyasaye awasaidie, Nyasaye amulinde, Ngai amweke nesa, Na mwathi makorera zangu mwadhua. Kusema mwadhua ni blessing. I've actually pronounced blessing on all of you. Asanteni.
Haya, sasa nataka tusikize the second Deputy President of the Republic of Kenya, my brother and my friend Rigathi Gachagua.
Marani oi! Marani oi! Biamuri. Asanteni sana. Hapa ndio Marani, Kitutu Chache North. Riggy G mwenyewe amefika, na mnajua kazi ya Riggy G, chama yake mnajua inaitwa nini? Inaitwa nini? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Nisikize ground hapa Marani, mnasemaje? Eh? Ati Marani mnasemaje? Hapa ni one term. Hapa Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Naona Wakisii mumeamua. Sisi tumefika hapa jana tukasema safari ya kupeleka Kasongo nyumbani ianze hapa kwa jamii ya Wamgusii. Na mimi naona mumeamua, si ndio? Mimi nimefika hapa kwanza mambo ya familia. Nyinyi, you are my cousins. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Makuzo wapendane wasipendane? Watembeleane wasitembeleane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Ndio mimi nilishangaa huyu Fred Matiang'i alinialika hapa. Huyu gavana yenu mtu ya Kasongo akasema nisifike hapa. Eh? Aende asiende? Si ni mtu ya Kasongo? Si huyu Arati ni mtu ya Kasongo? Sasa wewe Arati unasema mimi nisikuja Kisii, hapa ni kwa mama yako. Wewe unasema nisikuja Kisii ukiwa nani? Jana Wabagusii wameamua kiongozi wa jamii ya Wabagusii na msemaji pekee kwa niaba ya jamii ya Wamugusii ni Dr. Fred Okengo. Sasa kama Fred Matiang'i amenialika Kisii, mimi nahitaji ruhusa ya Arati? Ati Arati aliambiwa na Kasongo ati Riggy G asikuje Kisii, atawaambia mambo ya ukweli. Riggy G amefika hajafika? Sasa wewe Arati, nimefika hapa, utadu? Utadu? Sasa wewe kwenda, wewe Arati kwenda, rudisha pesa ya Kasongo. Jana huyu Arati amepewa pesa akatafuta vijana Keroka na Kisii ati wapige Matiang'i na wageni wake. Wewe gavana, watu ya Kisii walikuchagua, huoni haya ukilipa vijana pesa kuja kuumiza viongozi na wananchi wa Kisii? Ni aibu, si aibu? Huyu gavana ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term? Sasa mimi niulize, huyu kiongozi Matiang'i mumekubali ni kiongozi wenu? Anaweza hawezi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Lakini atakwama. Wacha nimwambie ukweli. Si mimi ni mtu ya kusema ukweli? Huyu kiongozi msipokuwa waangalifu atakwama. Na yeye atakwamishwa na wasaliti wa jamii, wale ambaye wanauza jamii ya Omugusii kwa William Ruto wakichunga tumbo zao. Huyu Arati ni adui mkubwa na msaliti ya jamii ya Omugusii. Aende asiende? Wacha niambie nyinyi, Kasongo ametafuta vijana watatu. Wale wamepewa kazi ya kumhangaisha huyu kiongozi. Wanasema ati Wakisii hawajatosha kutoa kiongozi. Vijana moja anaitwa Osoro, Mwingine ni Muhindi, mwingine anaitwa Nyakundi. Nasikia ati kwao ni hapa. Ni hapa. Hapa ndio kwao. Nyinyi ndio mumekosea Matiang'i. Nyinyi ndio mumekosea jamii ya Omugusii. Kwa nini huyu kijana mnamkubalia kutukana kiongozi wa jamii? Unajua ukitaka kutukana jamii, hutukani jamii, unatukana kiongozi wa jamii. Matiang'i akitukanwa na Nyakundi, ametukana jamii yote ya Abagusii. Na nyinyi watu ya Kitutu Chache North, nyinyi ndio mtasaidia huyu Fred Matiang'i. Mtamsaidia? Mtakomesha hiyo kijana? Akome asikome? Huyo Nyakundi aende asiende? Ni one term si one term? Ati anasema ati amejenga barabara, sijui ameweka stima. Sasa niulize, hiyo watu wameuawa jana, watatembea kwa hiyo barabara? Wataona na hiyo stima? Hata ukijenga barabara na usaliti jamii, wewe ni bure kama supu ya malenge. Ni bure si bure? Harambee! Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Huyu mtoto mdogo anaitwa Kibagendi, kijana mdogo, Kasongo anamuhangaisha, anamuhangaisha pale bunge. Ametafuta hii mtu anaitwa Wetangula, mtu ya Yesa, kuhangaisha ati huyu kijana asiende bunge kutetea watu ya Kisii. Mimi nakwambia Kasongo, wachana na vijana watoto. Wewe sasa umepata kiongozi wa rika yako, wa kilo zako, wachana na Kibagendi, pambana na Dr. Fred Okengo Matiang'i, huyo ndio wa saizi yako. Harambee! Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Mimi nafurahi sana Matiang'i, na mchunge hapa nyumbani, mtachunga. Kuna mzee mmoja kiongozi, na nyinyi msaidiane kumsaidia Matiang'i hapa nyumbani. Mtafunga hapa nyumbani? Mtafunga? Mtafunga? Wacha nione wale wanasema mtafunga, mtafunga. Mimi nimekuja na your cousins from the mountain. Mngetaka niwatambue? Nimekuja na Senator Karungo wa Thang'wa kutoka Kiambu. Haya, ndiye huyu. Asante sana. Nimekuja na Senator John Kinyua kutoka Laikipia. Mpigie makofi. Nimekuja na Senator John Methu yule Maumau. Nimekuja na Mheshimiwa Kamande Mwafrika, Mheshimiwa wa Roysambu. Nimekuja na kijana anaitwa Top Chota kutoka Starehe, the Honorable Amos Mwago. Nimekuja na Senator Kamau Murango wa Kirinyaga ambaye ndio tunataka kuwe gavana wa Kirinyaga. Pia nimekuja na watu ya chama yangu kutoka hapa Gusii wanasimama Nairobi. Wakili Moraa John anataka kiti ya Women Rep pale Nairobi. Pia niko na Mheshimiwa Millicent Omanga, chuma ya zamani, ambaye anataka kiti pale Nairobi. Pia Secretary General Kisii anaitwa Hezron Obanga. Kwa hivyo kubaliana, nauliza Mheshimiwa Jane Kihara ambaye ni Naivasha, kila mwaka anaangushaga wanaume 10, amechaguliwa mara 3, aseme jambo kwa niaba ya wengine.
Jambo, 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 hamjambo. Marani mko sawa? Vijana mko? Nyinyi nataka mkanye Nyakundi na mkanye na sauti kubwa. Nilimuuliza ni kwa nini unafuata Kasongo akiwa vijana. Kijana akanitusi. Nataka niwaambie vijana, ukiona tukihangaika na hawa viongozi kutafuta serikali, serikali ni nyinyi tunatafutia, kwa sababu Kasongo amewaibia future yenu, si ndio? Kwetu ni Nakuru na Wakisii ni wengi na watu wa Nyamira, hao ndio wanachagua mimi huko. Kwa hivyo mimi ni mmoja wenu na ninawaomba, ukiletewa hii nyota.
Nasikia mmekataa, si ndio? Mwezi ikikuja mtakataa, hata jua hamtakubali. Future iko kwenu, na tafadhali, tafadhali huyu kijana mumukanye na mwambie hawezi fuata Kasongo akiwa nyinyi. Nyinyi ni kazi mliuliza mkaenda barabara, kwa sababu aliwaahidi. Alipowanyima akauawa, akawaua, akasema piga risasi mguu kama ni kuku. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Nyakundi aende asiende? Mumalizane na huyo kijana. Kijana yeyote anafuata Kasongo ni kumaanisha hana haja na maisha yenu. Nisalimie Wakisii wale wako Naivasha, nionyeshe kura ya Matiang'i. Osoro sijui ni wa wapi, lakini nilimwambia nyinyi mkicheza na Fred Matiang'i hamutakuwa kwa serikali. Akanambia Matiang'i hakuna mahali anapeleka watu. Anawapeleka mahali. Hebu nionyeshe wale wanapeleka. Harambee! Thank you.
Pia niko na MCA wa Mwiki anaitwa Mheshimiwa Kago. Niko na Mheshimiwa wa Nyeri anaitwa Emma Wangui. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Sasa tukifika pale Nairobi, Wakisii wako pale, tuambie nini? Sasa mandizi ya kupelekea hao mmetupangia? Kwani tutaenda bila mandizi? Muambie Wakisii wako Nairobi, wako Nakuru, wako Kisii. Kwa hii timu yetu hapo ndio waheshimiwa watato. Lakini wale wanafuata ile ODM bandia, ile fake, ile ya Oburu, watapotea. Mtapeana ripoti, mtapeana Nakuru na Mombasa na Nairobi. Nawapenda sana. Hi cousins, asante sana.
Asante ndugu Fred. Kuna timu ya Wiper wengi nataka mjue. Kwanza walisimama na Riggy G kwa bunge, wakasema kama wewe Ruto unataka kuimpeach Gachagua, wewe tuanze na wewe. Wakasema kufa driver, kufa makanga. Lakini akaangukia, akaweka msukumo, watu walikuwa wananunua pesa nyingi zaidi. Hiyo timu ya Wiper saa hii inashikilia bunge ikiongoza Mheshimiwa Robert Mbui, lakini amemtuma Mheshimiwa Mawathe ambaye anachaguliwa na Wakisii wengi wengi pale Embakasi South. Tulikuwa huko Jumapili, pengine kituruhusu anaweza kusema jambo, na niko na deputy chair wa chama cha Wiper Victor Swanya kutoka Nyamira, kuko na mama Matara ule. Asante Mama Matara, nataka women rep huko. Na tuko Chererani. Unajua Chererani hata anajua kuunda wine ya matoke. Huyu mama anajua mambo mengi. Na wale wengine tuko nao, Nora Bosibori, msichana wenu hapa anatafuta kiti cha Dagoretti North. Dagoretti North hicho ni tutachukua mapema kabisa. Mtoto kutoka hapa na wale wengine mkono hapa. Asanteni sana.
Aya. Harambee. Karatiga mbatebi abantu ba minto ba Marani. Eganko bakera mbuya mono. Ase eng'encho y'abamura abase ino iga. Babeire bakombwatisia. Abamura aba bare iga bare ase ebiasara buna asanyo nabo baba oyonde ndemo. Aba nabo bare secretariat togokora siasa na barabwo. Omochumbo ino nkonda amare kera rituko ninu mwamotoma. Ninu mwatoma Nyakundi andame. Na abasoroire abanto ba Marani. Kachimotebi omwana oria ominto. Ee momotebi atwara amasikani gose bono tari boigo. Mwanchire atwara amasikani. Ekiagera momotometi atorame nabo mwamotebete. Abamura aba babere bare iga iga. Oyo Richard Onyonka na Anthony Kibagendi oyo. Aba nabo nainche bagonsira nabo togotara na barabwo.
Igo bono monto tagonkani naende tiga mbatebie obomaene. Omomura oyo obakomochanda ase eng'encho tore nere. Bakomombogani botuko buna omorogi, bakomoira korwa, bakomoira gochia ase eng'encho tore nere. Namotagete Kibagendi achandu? Namotagete Kibagendi achandu? Abanto ba eserekari mokobanyora mpaka Nyakundi, mobatebie amang'ana ya obochoni obo batige. Omwana oria okorokire oria orwa oboraria, niga arenge omoseneta, agacha airport gonkwani, omaiga gokwani buna omonto agokwani omwana omino, bakamoseri buna esese ya mochionde. Namotagete abanto bare igo? Na abanto bakomoseria Nyakundi na Osoro. Namotagete ebinto bire igo? Hapana. So abanto baminto, mobwatisi abana aba baminto oyo Richard Onyonka oyo, na oyo Yetuoni oyo, tobe na barabwo, bansire, motagete bansire, ng'orokia okoboko.